Hisia kali zilishamiri wakati wa mazishi ya mtu mmoja aliyeuawa na genge la majambazi ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi wa vijiji vya Icaweri na Ng'enda katika eneobunge la Gatundu Kusini. Genge hilo ambalo limezua hofu katika eneo analotoka Rais Uhuru Kenyatta linashukiwa kuwa wafuasi wa kundi haramu la Mungiki.
Ni waendeshaji bodaboda katika kijiji cha Icaweri wakisindikiza gari lililokuwa limebeba maiti ya Joseph Kagwa, hii ikiwa ishara ya kughadhabishwa na utepetevu wa usalama katika eneo hilo. Kagwa, kijana mwenye umri wa miaka 23, alipatana na mauti yake yapata wiki moja iliyopita alipopigwa risasi kutoka nyuma. Alikuwa ametoka nje usiku wa manane kupiga kamsa kumsaidia nduguye aliyekuwa amevamiwa na genge la majambazi. Mkewe Mary Mutinda pamoja na watu wengine wawili wa familia yake walipata majeraha ya risasi na silaha zingine butu wakati wa tukio hilo. Wanavijiji wa Icaweri, Githaruru na Ng'enda wamekuwa wakilalamikia kuhangaishwa na kundi wanaloshuku ni wafuasi wa Mungiki kwa kipindi cha mwezi mmoja uliopita. Kinaya kikiwa ni kwamba kijiji hicho ndicho nyumbani kwa Rais Uhuru Kenyatta.
Gũkũ thĩinĩ ya ũrirũ na rũri rwa Ũtatũ Mũtheru.
Moses Waweru, Runinga ya Citizen.